Kwenda mwimbaji hapa kabisha neno. Wokovu 144. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yake. Kwa ajili ya neno, nakaribisha neno. Mungu aje aseme. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yake. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Kama ndege awindavyo, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake. Iyo Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Hiyo ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake ninaimba kwa furaha. Iyo Bwana Yesu, Yesu amelifungua hiyo lango nzuri la mbingu, ili niingie. Piga makofi, Pastor. Kwa neema yake kuu. Asubuhi, asubuhi ya uzima, nitafika mlangoni kwa ajili ya upendo, nitapata kuingia. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake. Iyo Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Oh, ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake ninaimba kwa furaha. Iyo Bwana Yesu, Yesu ameli. Piga makofi, Pastor. Lango, lango nzuri la mbingu, piga ile niingie humo kwa neema yake. Iyo Bwana Yesu, Yesu amelifungua nini lango zuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema Yake. Okay, tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunafungua kitabu kitakatifu kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuayo sheria. Hamjui ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai? Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa, amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi, ajapoolewa na mume mwingine. Amen. Tunaomba. Mungu mpenzi, Mungu wa manabii wote, Mungu wa mitume, Mungu wa bibi harusi, Mungu wetu ambaye umetutembelea katika kizazi hiki cha mwisho na ukachukua umbo la William Marrion Branham kwa ajili ya kuweza kutransmetre uzima kwa bibi harusi. Tunakushukuru kwa usomi wa neno. Tumeunganisha herufi kwa sababu ya shule, lakini uhai wa kuuisha ya maandiko unatoka kwako. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kutangaza ufalme wako. Ulisema ibada njema huanzia nyumbani. Basi Mungu wetu, acha neno hili likatujenge, likatuweke kwenye mstari wa neno, ili kwamba hata jirani mwingine atakapokwenda kuvutiwa aweze kuvutiwa na maisha ambayo yanayotokana na neno hili. Bwana, sisi hatujiwezi, lakini tunakutegemea wewe katika kila jambo. We mwanzo na mwisho katika ibada ya leo, katika asubuhi ya leo ya ufufuo, ukafufuke na kila ndugu na dada kwa mamlaka ya kimbinguni, pamoja na ufunuo wa Biblia Yesu Kristo kupitia neno la wakati. Baba, ukaweze kufufuka na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa nabii wetu Branham, tunaomba hivyo, amen. Nawakaribisha asubuhi ya leo na kuwasalimia pia katika jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wetu tunayemwabudu katika roho na kweli. Branham alisema kwamba Yesu ndiye Mungu wetu, na Paulo akasema Yehova wa Agano la Kale ndiye Mungu ama ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Branham akaja kuongezea akasema ndiye ambaye atakayekuwa mambo yajayo. Bwana tusaidie sana. Hey, ndo nabii alikwenda kutuambia hivyo, kwa sababu tuko na dispensation tatu, tuko na Kutoka tatu, nyakati tatu. Ya kwanza ilikuwa ya Musa ambayo alitoka ya kawaida, ya pili ikawa ya Paulo. Bwana tusaidie sana. Musa alipewa kuandika Agano la Kale. Paulo akaja akaandika Agano Jipya, na leo kupitia mjumbe wa wakati anakusanya vyote kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya, yote anakusanya, anatuletea fasiri. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana wakati wa leo mtu akikusomea andiko ya Biblia ambayo nabii hajaigusa, usiikubali. Bwana tusaidie sana, kwa sababu humu katika ndani ya Biblia mko maandiko ambayo ukisoma Kwa kuunganisha herufi na Kiswahili na Kifaransa na Kiingereza utaelewa, lakini usahihi wa yale maandiko kuelewa kindani, sio vile ambavyo unavyosoma. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwa kupata fasiri nzuri ya Biblia ni hadi Branham aseme. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Amos 3 alisema kwamba je, tarumbeta italia mjini watu wasiisikie? Hivi mafayafaya vinapitaka humo, kuna mtu ambaye asikiage hapo? Na tarumbeta nabii anasema ni Injili. Tunasikia vizuri? Mwishoni kwenye sura ya 7 akasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote asipofunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo kwa kupata siri ya Mungu hadi pawe mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii. Mwingine asiwadanganye. Na ndio maana tunaamini na hata hii picha haiko ya Branham, ni picha ya malaika. Bwana tusaidie sana. Hey. Hii ni picha ya malaika, haiko picha ya ndugu Branham. Kinachofanya hii picha iwe ya malaika ni kile ambacho kiko juu yake. Branham akasema ile nguzo ya moto ambayo iliongoza wana wa Israeli katika jangwa kutoka Misri kwenda Kanaani. Leo ndo ile ile tena nguzo ya moto ambayo ilimtembelea nani? Paulo akiwa anaenda Dameski kwa ajili ya kufunga watakatifu wanaojiviringisha, asema nabii, na alienda mida ya saa 6 ya zuhuri akakutanana na nguzo ya moto. Na anasema ndiyo nguzo ya moto tena ambayo imetutembelea kwa wakati wa leo, ambayo ilipigwa picha wapi? Texas wapi? Houston, wakati wakiwa kwenye mjadala na daktari nani? Best. Bwana tusaidie sana. Kinachofanya hii picha iitwe kwamba ni picha ya malaika ni yule ambaye iko pale juu. Tunasikia vizuri? Sasa kwa sababu yeye iko hapa juu na yeye Mungu hawezi akafanya kitu bila nani? Bila mwanadamu. Sawa? Na ndio maana hapa Amosi 3 ilisema kwamba Bwana Mungu hatofanya jambo lolote asipofunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo kwa kupata siri za huyu ambaye ni nguzo ya moto, Bwana tusaidie sana. Huyu ndiye malaika ambaye Mungu alitembelewa kina Musa kwenye kichaka, eti akamwambia huku mahali patakatifu vua viatu. Bwana tusaidie sana. Huyu ndiye ambaye aliyenena na watakatifu wote ambao tunaowajua katika Biblia. Tunasikia vizuri? Sasa hapa ni maandiko. Hii picha iko bure, na ndio maana nimesema kwamba wahudumu wa leo mara nyingi sijui kama ni ujuaji kwa sababu wamesoma sana au waje au wanachanganyikiwa kama kazi chakuwa nyingi na wazidi, sijui. Hii picha iko foto ya kawaida, iko picha ya kawaida. Hii iko maandiko. Tunasikia vizuri? Branham tulimsoma hapa, alituambia kwamba wakati wa jioni Mungu alikuwa anawatembelea wanani? Adamu na Hawa kwa njia ya nini? Ya nuru. Na ile nuru ilikuwa inashuka wapi? Unaweza kumbuka? Ilikuwa inashuka kwenye mti. Ndio nabii alisema. Sijui kama unakumbuka. Niko nazo sitasho za mingi hiyo ya hiyo nabii alivyosema, ziko mingi. Unaona? Jumbe ziko mingi zenye nabii anathibitisha kwamba nuru ilikuwa inashuka, nguzo ya moto kwa maneno mengine. Ile nuru ya umilele ilikuwa inashuka mshamba la Edeni chini ya mti. Anawahubiria na anawaacha na wabusu. Alafu tena inaondoka. Na ndivyo ile Mwanzo moja wakati Mungu alipokuwa anakuja na anawatembelea, sawa? Mwanzo 1 kuanzia 1, 2, 3, kitu kama hicho. Sawa? Na mti nabii alituambia kwamba ni mwanadamu. Sawa? Mungu ananena kupitia nani? Mwanadamu. Mwanadamu akishanena sasa ndo anaambia watu wengine. Na ndo hii hapa. Sawa sawa na kitabu cha Mwanzo. Nuru ambayo imetutembelea leo, nguzo ya moto, imekuja kunena kupitia mti, na mwanadamu ni mti. Tunasikia vizuri?
Na Mungu sasa ananena kupitia mti. Mti unasema mbele ya wanani? Ya watu. Mti unaongelea mbele ya watu, mti unasema mbele ya miti mingine, kwa maneno mengine. Kwa sababu ni masembole, ni mifano. Biblia humu mambo mengi yameandikwa ni mifano, ni mafumbo. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo hii haiko picha ya mwanadamu, ni picha ya Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi akafanya jambo lolote bila kufanya nani? Bila kumtumikisha nani? Nabii wake. Bwana tusaidie sana. Nabii akaenda mbali akasema Mungu ili afanye kitu anakuaga na kopa. Mungu anaye anakuaga na kopa. Siku moja alikopa tumbo ya Mariamu, akakopa mtumbwi wa Petro ukawa ni mibari. Bwana tusaidie sana. Asema nabii. Ndio nabii anatufundisha hivyo. Sasa tunaendelea na somo yetu ya ndoa na talaka. Tuko kwenye kipengele cha naziri au cha kuwa kwa mfano hii ambayo tunaongelea hapa ya kishaoa, hakuna namna nyingine ya kusema kwamba uachane na yule mke wako ama mme wako, kwa sababu kinachounganisha ni nini? Ni naziri. Na naziri ni hadi kifo. Sawa eh? Lakini katika hilo tuliona consequence yenye inaweza sababisha naziri ife. Samahani, sio naziri ife. Ile uchumba ambao mlikuwa unaofanya uishe ama ndoa iishe. Sawa eh? Tunaelewa vizuri. Branham akasema zile hatua kama mwanamke alificha katika upagani ya mingi pale, nabii alisema vinasababisha nani? Frere afukuze na aoe mwingine. Ndio tuliona ya kwanza. Nabii akasema ingine. Sawa, akasema kwamba unaweza ukafukuza kama anakata nywele, eh? Lakini hawezi ukaoa. Si ni kweli? Ndio nabii alisema. Oh, dada kwake aniheshimu, nitakufukuza nioe mwingine. Ni bongo. Ukioa mwingine unaenda kuzimu. Nabii akatuambia ingine. Frere, dada kikataa kumzalia watoto, ndugu ana haki ya kumfukuza na kuoa mwingine. Tulisoma nabii. Sawa? Nabii alituambia. Sasa ndo tunaendelea habari za Wakorintho wa kwanza sura ya 7 tukaiona. Branham akasema kwamba kulikuwa mdogo wake ambaye alikuwa anataka aozwe na Branham alikataa kwa sababu alikuwa ashakuwa na mwanamke mwingine. Bili naye akaja eti kwamba baba, nataka unioze sasa baada ya kuachana na yule binti mdogo wa wapi wa shuleni. Akamwambia la, haiwezekani. Wewe uliwekaga naziri, ukioa Loisi utamuoa lakini hautafanya nini? Hautabarikiwa. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo ndugu yeyote ambaye alikuwa katika upagani, tunasikia vizuri, na kama aliacha anaweka naziri akiamini message na akitaka kuoa, sawa, anasema ukweli kama aliweka naziri upagani, yule dada mwenye atamuoa hawatabarikiwa. Tunasikia vizuri? Kwa sababu iko divorce. Sawa sawa na Billy Paul. Billy Paul ameenda kiwango cha 6 na iko na naziri ya nani? Ya yule binti wa shuleni. Tunasikia vizuri? Yeyote yule, na huyo akishafanya hiyo, sikiliza vizuri. Huyo mtu, huyo ndugu akishaweka naziri kule ya upagani, oh, mimi nilikuwa sijui neno hivi na vile. Mungu aangalie vile. Naziri ni naziri. Nabii alisema naziri haiangalie mpagani wala Mkristo. Tunasikia vizuri? Swala ya ndoa inahusu na mpagani na Mkristo, vyote vinawahusu. Tunasikia vizuri? Sasa akishaamini yule frere, kama balikuwa kumasomo akingali mpagani, huko mwanamke mwenye waliaidiana kumasomo, mimi nitakuoa, au mtu anakuja kutoa historia yake, wakati nilikuwa shuleni nilikuwa napendana na mmoja binti na tulikuwa tumeshakuwa na ahadi ya kuoana kabisa, lakini vikaja kufanya nini? Vikaja kufeli. Tunasikia vizuri? Mliweka naziri, si mlikuwa mnaidiana mtaoana. Tunasikia vizuri? Wewe ukija message kuamini message, Sawa? Hautabarikiwa. Na sasa hapa wengine wenye walikuwa kumakwaya hapa, wenye walikuwa naanguka na mabinti wa makwaya, anamdanganya tu kwamba oh, nitakuoa hivi na vile, iko naziri. Tunasikia vizuri? Akija message hawezi barikiwa. Pasikia nabii alisema ikibarikiwa hiyo ndoa iko fake. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo hapa tumetoka kusikia Warumi sura ya 7. Dogo, angalia huku unakaakaje? Warumi imetuambia kwamba mwanamke acha kulala. Hiyo ni style ya kulala hiyo. Alituambia kwamba mwanamke anapokuwa ameolewa na mme wake anakuwa anafungwa na sheria. Hii Warumi 7 hii nabii alifafanua ndoa na talaka iko emo. Alisema kwamba kwa ajili ya ile naziri mwanamke iko liye amefungwa na ile naziri ya nani? Ya mme wake. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo hawezi akaolewa wakati mme wake iko hai. Sasa hii alikuwa anaongelea aje nabii? Alikuwa anaongelea kwa ile wakati ya Mathayo 5:32. Unasikia huko eh? Kinasababisha dada asiolewe kwa ajili ya ile Mathayo 5:32 ya uasherati. Na akaongezea hiyo Warumi 7 mstari wa 10 wa kwanza hadi wa 10 nafikiri. Ndoa na talaka. Akasema vile vile kwamba kwa sababu iko liye, ve yake iko liye na mme wake, yule dada hawezi akaolewa. Naziri iko pale hata kama amefukuzwa na nani? Na mme wake. Lakini ndugu atafanya nini? Ataoa, kwa sababu yule mke alimdanganya wakati wa kuweka naziri. Unasikia vizuri? Ngoja tuingie hapa. Nabii anasema hivi, tunasoma ujumbe wa tarehe 8 mwezi wa 10 55. Ngoja kwa nifunga kaka jamaa kwanza, nitumikishe hii. Tarehe 8 mwezi wa 10 55. Ujumbe unaitwa Le résultat de la décision, matokeo ya uamuzi au matunda ya uamuzi. Bwana tusaidie sana. Ule msimamo ambao unaochukua kwa ajili ya neno uko na matunda yake. Kitu ambacho unachokisimamia kinyume na neno kiko na matunda yake. Yaani ukiwa upande wa shetani utaonyesha matunda yake. Ukiwa upande wa Mungu utaonyesha nini? Matunda yake. Bwana tusaidie sana. Ndio nabii anavyosema. Le résultat de la décision. Mokano, décision. Mapenzi makamilifu ya nini? Ya ile decision yenye ulichukua. Matukio, matokeo, majibu ya msimamo wako. Aya 52. 52 hadi 53. Nabii anasema hivi.
Ngoja tusome hapa. Ngoja nisome tu hii 53. Oh là là, oui, il les a tous embrouillés là. Et ils se sont mis à se marier, à contracter des mariages mixtes. Hii nayo tutakuja kuiongelea hii. Eh? Ndoa za mchanganyiko ni ndoa za aina gani? Ndio fundisho ambayo Balaamu aliingiza wapi? Kwa Israeli wakati alipotumwa na mfalme Balaki. Eti nitapata nani wa kwenda kulaani Israeli? Balaamu alivyoenda eti kwamba alaani yeye kwanza kutaka kulaani, Mungu akageuza ulimi akaanza bariki Israeli. Bwana tusaidie sana. Akasema hata wewe nikwambia ulaani, wewe tena unaenda bariki hai. Nina mimi sijui kama Mungu aligeuza hai. Akatumikishwa tena kwa ajili ya pesa, eti aende aangushe watoto wa Mungu. Akaona cha kufanya ili Mungu awaadhibu wale watu sio kitu kingine, ni kufanya nini? Mariage mixte, mchanganyiko wa ndoa. Wale wa Moabu wafanye nini? Waoane na wanani? Na Waisraeli, muandae sherehe. Nasikia? Na wakaandaa kabisa. Mabinti wa Kimoabu jinsi walikuwa wapagani, wakajikwatua mubarembo wa Yezebeli, ndio wakaanza fanya hizo mariage mixte. Fundisho ya nani? Ya Balaamu. Na leo hizo fundisho hadi leo, kwa sababu kwenye Ufunuo 3 na Mungu alikemea nini? Fundisho la Balaamu na kuchanganyisha waamini na wasioamini. Tutakuja kuiona kisha ingia nokenka. C'est ce qu'ils ont fait aujourd'hui lorsque vous avez commencé à errer. Nabii anasema ndivyo walivyofanya leo wakati unapoanza kuzurura. Si vous étiez resté sur la ligne de tir de Dieu, vous n'auriez pas fait ces choses. Nabii anasema kama ungelikaa kwenye mstari ulio sahihi wa Mungu, usingelifanya mambo haya ya kwenda kuoa na kuolewa na wapagani. Tunasikia vizuri? Haiko neno. Ukiona frere anaenda zaa na mpagani, hana Roho Mtakatifu. Tuambiane ukweli. Leo wachungaji wanakuwa na mafundisho ya Balaamu. Tunasikia vizuri? Anakubali kuunganisha ndoa ya mtu wa frere iko frere na dada iko mpagani, hajaamini. Banafanya acrobation, tanguliza. Wende kwanza ubatizwe, ukishabatizwa ndio tutafunga ndoa. Mutaenda kuzimu. Na mhubiri ambaye atakayeunganisha, Mungu atamwajibisha siku ya hukumu, atahukumiwa. Ni mafundisho ya wanani? Ya Balaamu. Ndio gisi na yeye alifanya kuchanganya wasioamini na waamini. Nabii anasema ndio maana amuko na mabaraka za Mungu, amuko kwenye mstari wa neno. Kwa sababu gani? Mnachukua mambo yaliyo kinyume na neno. Nabii anasema ndivyo walifanya na ndivyo wanavyofanya hadi leo. Nabii anasema si vous étiez resté sur la ligne de tir de Dieu, vous n'auriez pas fait ces choses. Marier les croyants avec les incroyants. Hivi ambavyo ninavyokuambia sio bongo. Wahudumu leo mkanisa za message wako naunganisha wapagani na wafrere. Unasikia? Siku hii miaka ya nyuma tulisikia pastor mwingine kule mkongo wa miaka, maana anajifanyaka anajiita ni mwalimu. Alikuwa anaambia watu eti kwamba Branham hakusema kwamba eti mtu akioa asiye amini ambaye iko madhehebu eti ni dhambi. Alisema tu Branham kwamba mtu hapaswi kuoa nani asiye amini. Na citation na kusomea pale ya Soyez certain de Dieu. Je, Yezebeli alikuwa Mwisraeli? Eh? Anaenda soma ile.
Eti Branham alisema tu aucun croyant ne doit pas marier à une incroyante. Sasa ule incroyante ambao nabii aliliena na Ahabu alikuwa nani? Ule asiyeamini alikuwa nani? Alikuwa Mwisraeli. Sasa alikuwa Yezebeli. Na Yezebeli alikuwa Mwisraeli. Sasa alikuwa mpagani. Na akaleta miungu yake ya Wabaali. Akaingiza kuabudu sanamu Mwisraeli. Aviambatani. Ndio jinsi fundisho la Balaamu nafanya hadi leo. Kufanya aje? Kuunganisha ndoa mchanganyiko. Ndoa mchanganyiko ya aje? Kuchukua mpagani na muamini ujumbe, wanaunganishwa ndoa mkanisa. Tiki. Marier les croyants avec les incroyants, avec ceux qui sont tantôt dedans, tantôt dehors et autres. Marier ceux qui ont été mariés deux ou trois fois. Unasikia huko? Leo wahudumu haiko kweli hii. Dada ambaye aliweka manaziri miaka na miaka kule, iko anatafutiwa mwanaume wa kumuoa. Sio nabii anasema hapa. Marier, nabii anasema hivi. Marier ceux qui ont été mariés deux ou trois fois. Kuolewa ni aje? Haiko kuweka naziri. Je, wakati Billy Paul alipoweka naziri, aliunganishwa? Lakini leo wahudumu wanawaoza watu ambao walioa mara mbili au mara tatu, waishaoa huku, waisha kuwa oi. Eti frère tukutoe buzinzi. Weye mpagani. Hawatoagi buzinzi hivyo. Eti tutafanya leo tuko na ibada ya kutoa wazinzi. Si makomedi. Branham alisema kuna aina moja ya kutoa buzinzi tu. Alisema ni aleba. Tunasikia vizuri? Kama frere aliowaka aleba bila cérémonie de mariage. Sawa? Yule ndo anafanya nini? Anapita pale ili atoke kwenye buzinzi wa nini? Wa aleba, kwa sababu anayeoa aleba ni mzinzi, anaiba. Sasa kama wewe unaoa mke, haupaswi kumuiba. Unapaswa umuoe kihalali, usiibe. Sasa ile bwizi ya buzinzi wenye ulifanya ile ndio mnatolewa, ndio kutoa buzinzi. Tunasikia vizuri? Lakini mwale wawili hata kama walibebana ale, mkiwa mmoja ambaye aliwekaka naziri aunganishwe, anabakia vile vile. Tunasikia vizuri? Ndio Branham huyu. Marier les croyants et les incroyants, ambao anaozesha walio muamini na asiyeamini, ambao walikuwa shaolewa mara mbili au mara tatu, au mwenye alikuwa shaoa mara mbili, mwenye alikuwa shaweka naziri. Tunasikia vizuri? Frere akianguka akibebesha mpagani kule mimba, hapaswi kuoa tena. Tunasikia vizuri? Wende kwa dio kando hata wanyorosha. Ndio kakwagi na miza na aba frere babandi aba bazinzi ba mkanisa. Ndugu akienda anguka anabebesha mpagani mimba kule. Tunasikia vizuri? Akirudia mkanisa. Kwa sababu leo kuisha kuwa unduguisme lembanaje. Ule mtoto ule baba yake aliwahi kuwa diakre, aliwahi kuwa mhubiri wetu, hata tufunike. Mkifunika mnamweka mkanisa. Na kanisa iokowi. Siku moja tu kapumzi kakitoka, anaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Akishabebeshana mimba kule, hata owaka tena, lakini leo hawako na oa. Ni neno gani ambaye inabaruhusu waowe? Neno gani? Haiko mzinzi. Sasa ule mwenye alienda bebesha kwa upagani, ule mpagani alimbebesha mimba, ni mtoto wa nani? Yuko na wanawake wangapi? Alafu wewe tena ndio unakuja kumweka hapa eti tunataka tumtoe uzinzi, tunambarikia. Upendo wa Mungu tena umewaunganisha.
Ona wale watoto wa kuzimu. Branham huyu ndo anasema, haiko mie. Nabii anasema marier les croyants avec les incroyants, avec ceux qui sont tantôt dedans, tantôt dehors et autres. Unasikia? Pastor ambaye iko na Roho Mtakatifu akishaona hata hii hapa watu hapa habana maisha ya neno, hawezi unganisha ile ndoa. Unasikia vizuri? Ndio nabii iko nasema hapa, bahubiri leo ambao bako na mafundisho ya Balaamu, bako naunganisha watu mandoa ambao wako nje, wako ndani, wako kumessage na wako kwenye dunia. Bana baunganisha wapi? Mkanisa. Haiko nabii huyo. Pastor akishaona huyu ndugu na huyu dada hawana maisha ya neno, wako na angukangu, hawezi kuunganisha ile ndoa. Asema nabii, tantôt dedans, tantôt dehors. Iko kwa ujumbe tena iko kwa upagani. Huyo mtu haupaswi kumuunganisha, hauwezi kumbariki, iko kinyume na neno. Akaweka virigile nabii tena, wenye ambao walishaoa na kuolewa mara mbili au mara tatu, tena wanakuja kuunganishwa wapi? Mkanisa. Frère iko na banamuke batatu, anaambiwa afukuze bawili na avalishwe pete. Neno ya wapi? Fundisho la Balaamu. Na Balaamu alienda wapi? Kuzimu. Branham alisema kila ambacho Balaamu alichofundisha kule, kuchanganisha ile ndoa mix, ndoa mchanganyiko. Tunasikia vizuri? Nabii anasema na leo wanaifanya. Wanani wanaifanya? Wahudumu wanaifanya leo, makanisa wanafanya leo. Marier ceux qui ont été mariés deux ou trois fois et qui avaient trois ou quatre femmes. Sikia huko. Ambao waliishi walikuwa na wanawake watatu na wanne au wanne, tena nakuja kuwaunganisha hapa mapagani, utaenda kuzimu. Et qui avait trois ou quatre femmes et tout, et les marier de nouveau, na kuwaunganisha ndoa tena upya. Ce n'est pas la parole, haiko neno, sio neno la Mungu. Mtu ambaye alioa mara nne, mara tano, mara tatu, mwenye aliishi na wanawake wawili, watatu, wanne, hawezi tena kufanya nini? Kubarikiwa. On ne peut pas les marier de nouveau, ainsi dit le Seigneur. Les marier de nouveau. Voilà la vieille doctrine de Balaam. Eti muone ile fundisho ya kale ya nani? Ya Balaamu, fundisho ya kuzimu. C'est vrai, hiyo ni kweli. Oh, c'était donc bien un gars. Nabii anasema Balaamu alikuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu ukimwona kabisa anamerite kuwa mhubiri, anastahili. Il jouissait d'une grande réputation dans son pays. Alors un jour, il a sauté sur son mulet et il est parti jeter une malédiction sur un petit groupe de gens qui étaient là. Tunakata hiyo. Na ndio wako leo, anapanda kumibari na lusuti, anavaa kasuti na Kiingereza kimwa cha mrefu, majasho ya mingi na mishwari inajaa pale ya kupanguza majasho, lakini ni Balaamu wa kisasa. Branham anaendelea hapa mbele, anasema le voilà le Balaam moderne. Vous savez, c'est pareil avec le Balaam moderne aujourd'hui. Wabalaamu wa kisasa wa leo ambao wanachanganya neno la Mungu, ambao waishaoa mara nne mara tatu, wanaishi na wanawake wawili watatu.
Alafu nakuja tena kuwabarikia eti watavaa pete tena kwa mara nyingine. C'est faux. Mafundisho ya kuzimu hiyo. Tunasikia vizuri? Frere, ndugu yeyote ambaye aliyewahi kuishi na wanawake wawili kabla hajaamini neno, akiamini ujumbe, hawezi barikiwa. Ni kinyume ya neno la Mungu. Tunasikia vizuri? Tunakorije hiyo mafundisho yenu ya zamani hivi ya bongo bongo. Hapaswi kubarikiwa. Branham anasema hapa. Tunaenda ujumbe mwingine, tarehe 11 mwezi wa pili 61. Le 11 février 61. Abraham, ujumbe unaitwa Ibrahimu au Abraham Restore. Au ngoja niende hapa kwanza. Kabla ya kusoma hiyo tunasoma hii kwamba ya tarehe 2 kwanza, ya tarehe 8 mwezi wa pili. Messieurs, nous voudrions voir Jésus. Mabwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Tarehe 8 mwezi wa pili 61. Aya ya 79. Tunaenda 78 hadi 79. Sikia nabii anavyokorije watu hapa. Eh bien, 2000 ans ont été sombres. Les hommes ont fait des organisations et ils ont construit des hôpitaux, ils ont construit des églises. Miaka 2000 ambayo imepita, kwa sababu tuko mu siku ya sita mwaka wa 6000 ndio kwenye tuko. Tunasikia vizuri? Kwa sababu iko hivi. Maandiko inasema, Petro wa pili anasema hivi. Kama sio Petro wa pili itakuwa wa kwanza. Siku moja hapa kwetu kwa Mungu ni miaka ngapi? 1000. Sawa? Tunasikia vizuri? Siku moja yetu. Sawa? Kwa Mungu ni miaka 1000. Au tuseme siku moja ya Mungu. Sawa? Hapa ni miaka 1000. Un jour. Ndio maandiko inavyosema. Sasa kuanzia nani? Kuanzia Adamu Edeni, sawa, hadi Nuhu kulipita miaka 2000 ya gharika, 2000 ans. Tunasikia vizuri? Kutoka Nuhu hadi Yesu ingine miaka 2000, hadi Yesu Kristo alipozaliwa ingine miaka 2000. Sawa? Na Yesu hadi leo ingine miaka 2000. Juma inakuja ngapi? 6000. Sawa sawa na siku ngapi? 6. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, kwa hizi 2000 za mwisho ambazo tuko hemu, kwa sababu baada ya kutoka hapa tunaingia siku ya saba ambayo ni utawala wa miaka 1000, milenium. Sawa? Ndio siku ya Mungu ambaye alipumzika. Siku ya saba Mungu akapumzika. Ilikuwa siku ya saba. Siku ya saba akapumzika. Yaani tunarudilia vile ambavyo Mungu alifanya tangu zamani, ndio tunarudilia tena.
Hivi miaka 6, miaka 6000 ishapita. Si tuko mudemila. Na ndio maana zamani wakati tuko watoto watu walikuwa wanasubiria ikifika mudemila kwamba Yesu atakuya. Walikuwa sahihi. Tunasikia vizuri? Walikuwa sahihi kulingana na nini? Na maandiko. Walikuwa sahihi kwa sababu kwa hii hesabu ilibidi baada ya hii miaka 6000 kutimia, ile siku ya saba ikuye, enlèvement ikuye. Tunasikia? Lakini Mungu iko souverain, anafanyaga kila anachokitaka. Lakini hata hivyo hawajakosea kwa sababu tukingali mwile 2000 ya mwisho. Si ni kweli? Si tuko 2025. Yaani kuanzia 2000 hadi leo, si miaka 25 ndio inafanyika ishapita. Hawajakosea, bado ni ile ile 2000. Na ndio maana hata Yesu, hata Mungu samahani, wakati alipoambia kwamba nyie mtaenda Misri utumwani kwa mataifa mtafanya miaka 400. Sawa? Baada ya miaka 400 mimi Mungu nitawaokoa kwa mkono wangu wa kuume wenye nguvu. Hii miaka 400 ilienea hii, sawa? Mungu hakufika. Tunasikia vizuri? Ilibidi tena hiyo kuwa ingine miaka 30. Mungu akaenda kuwaokoa wana wa Israeli ilipofika miaka 430. Kitu kama hicho. Ndio Mungu sasa akatokea katika umbo ya nani? La Musa. Anaenda kuwaokoa wana wa Israeli wapi? Misri. Na ndivyo ilivyo hapa. Kama yeye alisema Mungu anakuja mwile demila ya mwisho, hajakosea. Kwa sababu iko tukingali maprolongation, tunaendelea, iko prolonge. Sawa? Ule kale kamda kanyongeza bado kanaendelea. Kwa hiyo tuko mwile demila, lakini muko ajout deja hivi, muko ajout ya miaka 25. Ili sasa tuingie wapi? Mwile siku ya kupumzika, siku ya saba. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema mwile miaka 2000 ya mwisho, les hommes ont fait des organisations. Mwile miaka 2000 ya mwisho watu walitengeneza mashirika, walitengeneza madhehebu. Tunasikia vizuri? Ils ont construit des hôpitaux, wakajenga ma hospitali. Pastor, nitakuchapangalia huko na wewe. Ils ont construit des églises. Unasikia? Walitengeneza nini? Walijenga manini? Makanisa. Juste ce que Jésus ne leur a pas dit de faire. Yesu alisema eti mwende mkajenge makanisa. Unasikia nabii eh? Hakuna andiko yenye nasema kwamba tujenge makanisa. Yesu hakutuma watu waende wajenge kanisa. Aliambia watu nendeni mkahubiri habari njema. Muhubiri injili kwa mataifa yote, muwapatie habari njema ambayo nimewaachia. Hakuambia eti kwamba waende wajenge makanisa. Il n'a jamais dit de construire des églises. Il n'a jamais dit de construire des organisations. Il a dit prêcher la bonne nouvelle. C'est juste. Manifester la puissance de Dieu. Mais ces choses-là ont eu leur place. Ces gens-là ont vécu leur temps. Mais maintenant, au temps du soir, il a dit, il y aura la lumière. Le même fils de l'homme, le même fils qui a brillé à l'est, brille à l'ouest. Le même signe messianique qui ont été accomplis là-bas pour prouver que c'était le Messie, brille à l'ouest. Unasikia huko? Hakuambia watu waende wajenge makanisa. Aliambia hubiri injili, habari njema, na mdhihirishe nini? Nguvu ya Mungu. Tunasikia? Nabii anasema kwamba yule mwana ambaye alidhihirishwa mashariki kule Yerusalemu, tena yule mwana amekuja magharibi. Wapi? Kuba Occident. Wapi? Marekani, Arizona.
Tunasikia vizuri? Akaja akakopa mwili ambao unaitwa William Marion Branham, kwa sababu Mungu ambaye aliyeumba mbingu na nchi alikuwa na mwili wa kibinadamu ambao ulitembea hapa duniani, ambao ulikuwa unaitwa nani? Yesu. Tunasikia vizuri eh? Eh. Ule mwili ambao Yesu alitembea nao hapa ilikuwa tabernacle ambayo Mungu alikuwa anakaa hemo. Yesu alipokuwa hapa duniani, ule mwili ilikuwa ni nyumba ambayo Mungu alikuwa anajificha hemo, sawa sawa na jinsi leo tena wakati wa jioni, kulingana na Amosi 3 kwamba wakati wa, na Zakaria, wakati wa jioni kutakuwa na nuru tena. Yule mwana ambaye alienda mashariki, alifika mashariki, ataonekana tena magharibi katika umbo la mwanadamu. Masia tena atakuja kwa wakati wa wapi? Wa jioni. Tunasikia, acha kulala, usisegamie hivyo, ndio nikwambia, ndio position ya kulala. Vile vile Masihi alivyoenda mashariki kwa Wayahudi, sawa. Vile vile tena Masihi tena atakuja kwa wakati wa mwisho. Atakuja wapi? Occidental, wapi? Magharibi, sunset, Marekani kwa maneno mengine. Tunasikia vizuri? Katika umbo la William Marion Branham kudhihirisha nini? Huduma tena ya Masihi kama jinsi alivyokuwa wapi? Mashariki. Na zile zile ishara ambazo Yesu alizifanya kule zitafanyika wapi? Magharibi. Les mêmes signes messianiques qui ont été accomplis là-bas pour prouver que c'était le Messie brillent à l'ouest. Nous sommes sur la côte ouest. Unasikia huko? Tunaruka, tunaenda 70 na ngapi? Na kenda. Nos femmes pentecôtistes, honte à vous, vous les hommes pentecôtistes, vous fumez la cigarette et faites des histoires. Et vous vous mariez à 3 ou 4 femmes. Et vous êtes des diacres dans les églises. Honte à vous. Asema nabii. Enyi wanawake wa Kipentecost, mnatia aibu na waume zenu wanaweka aibu. Mkanisa wanaruhusu watu waoe mara tatu mara nne. Unasikia? Na wanawekwa mashemasi wapi? Mkanisa. C'est faux, ce n'est pas la parole. Muislamu ataweza hiki? We dini yake iko namwambia kwamba afanye nini? Akiwa na uwezo aongeze ongeze wanawake. Ndio utaniambia eti kwamba iko na abudu Mungu. Mungu gani? Mungu yeye anasema hapa hupaswi kuwa na wanawake wengi na hupaswi kuwa diakre mkanisa. Ukiwaoa utaenda kuzimu. Mimi naambia ukweli hivi. Wa kuoa wanawake wengi ataenda kuzimu, atapotea, atalungula. Nabii anasema honte à vous, que Dieu ait pitié de votre âme pécheresse. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hivi. Tunasoma ujumbe mwingine hapa.
Tarehe 6 mwezi wa 6 63 aya ya 227. Sikia, montre-nous le Père, tuonyeshe Baba. Dieu rendu manifeste, kwa maneno mengine kwamba Mungu akidhihirika katika mwili. 227. Oh, oh, quelle disgrâce aujourd'hui que des hommes et des femmes qui prétendent être fils, qui prétendent être des fils et des filles de Dieu. Nabii anasema ni laana iliyoje, disgrace. Pastor, nitakuchapa. Ni laana iliyoje leo kwa wanaume na wanawake ambao wanajiita wao ni watoto wa Mungu, ni wana na binti za nani? Za Mungu. Usilale. Ni aibu jinsi gani? Ni laana jinsi gani? Et la nature de Dieu, ambao wanadai kwamba wana tabia ya Mungu. Des ministres à la chair prétendant être des fils de Dieu. Nasikia huko eh? Wewe pastor huko nasikia na simu wewe. Eh? Pia anasema hata na wahubiri, wahudumu ambao wanajifanya au wanajiita, wanajisifia kwamba wao ni watoto wa Mungu wanapokuwa hapa mibarini. Unasikia vizuri? Mais reniant qu'il y ait guérison divine, lakini wanakataa uponyaji wa kiungu. Reniant qu'il y ait une action du Saint-Esprit, kwamba kuna tendo la Roho Mtakatifu, kwamba Mungu anaweza akafanya miujiza. Kuko wahudumu leo wanakuambia ishara zilishaga kwa wanani? Kwa wamitume, haziko leo tena. Wapo au wahudumu wahubiri wanafanya hivyo. Mimi siko huko. Quelle honte pour nos sœurs qui prétendent être des saintes de Dieu, tout en se coupant les cheveux et en ôtant leurs habits et en agissant comme elles agissent. Quelle honte pour nos églises de permettre à des hommes. Unasikia? Eti ni aibu jinsi gani kwa wadada zetu ambao wanajiita ni watakatifu na wanakata nywele. Hii watu wanaonaga kama miza hii, mwanamke kukata nywele wanaona ni jambo la kawaida sana. Mungu anaipinga. Hawajue maana ya nywele ni nini. Tunasikia vizuri? Anaenda kusalo tu pale wanamkata nywele kiriki, anakuja na kipara, baadaye shetani anawadanganya, ndio anaanza kufunika na kitambaa. Wapagani hawajui maana ya nywele ni nini. Wanaona ni kawaida. Nje nywele no chinge chome na no. Ona yule hajui. Ni aibu wadada leo tena kuvaa nguo za kujisitiri hakuna. Wanakuwa wanavaa nguo za matamanio, wanaenda nazo wapi? Mkanisa. Haiko kweli? Na umabodi umanguo wa kubana, umajipu wa kubana, fashion ikitoka tu na yeye anaenda chukua wa kubana. Aibu. Honte à vous, asema nabii. Quelle honte pour nos églises de permettre à des hommes mariés deux ou trois fois d'être des diacres dans le comité et tout. Quelle disgrâce! Tunasikia vizuri? Ni laana iliyoje, aibu iliyoje kwenye makanisa leo wanaruhusu watu wawe wachungaji, wawe mashemasi, wawe wazamini ambao walioa mara mbili mara tatu. Ndugu akitoka upagani ana wake, hawezi kuwa na huduma mkanisa.
Unasikia vizuri? Ni laana ya kanisa. Yaani mkiwa na hapo mnalaaniwa, kanisa yenu inalaaniwa. Tunasoma nabii hapa, La manière d'un vrai prophète, tarehe 19 mwezi wa kwanza 63. Mapito ya nabii wa kweli. Sheri lamuka. DSID 202 hadi 206. Sheri, acha kulala. Unatafuta nini? Angalia huko sasa. Mapito ya nabii wa kweli, aya ya 202. Usikie nabii. Na ndio maana nataka niseme jambo hili. Mkanisa, kanisa zote za ujumbe za wapi, hakuwezi kuwa kitu ambacho kitaingia sawa bila fundisho. Tunasikia vizuri? Sikia nabii hapa. Vema, usingeweza kuyauza magauni hayo, huenda ukayauza kwa muhindi, na sio wengi sana wa hao. Unasikia? Leo hii ukileta kama zile tulikuwa tunaona kwa Ariete pale, zile video za Ariete Farm, tunaona zile nguo zenye alikuwa anavaa. Huko dada mwenye anaweza anazivaa leo. Ndio nabii anasema kwamba hauwezi kuyauza tena yale magauni ya mtindo wa kale kwa leo, kwa hao mabinti wa leo. Yaani kama hajavaa nguo ya kubana hivi hajajisikia, mimi nitavaa iko sawa sana mwili wangu. Pepo za buzinzi. Anavaa ile kanguo kakumbana hivi, ila atamanishe wa nani? Wanaume wampende. Nabii anasema zile gauni tena za mtindo wa kale ukizileta leo hawatazinunua, na ndio maana nyie mkizivaa za mtindo wa kale mnachekwa, zilipendwa, si ndio wanasemaka? Nabii anasema kwa kuyauza hayo magauni ya zamani labda ndio wauze kwa nani? Kwa Wahindi. Na sio wote tena, na wenyewe waishakuwa na maadili ya kutoka Wahindi. Nabii anasema na sio wengi sana wa hao wa wanani wa Wahindi, wanakuwa wapotovu tu kama hao wengine. Unasikia nabii? Wahindi na wenyewe wenye walikuwa na maadili ishapotoka, na wenyewe wanaanza vaa umakola. Mna vipindi vingi mno vya televisheni, nao watoto wenu wakitoka nje, na baadhi ya hao walimu wazungu wa kisasa wakiingia na upuuzi huu mwingine wote, mngekuwa unasikia nabii eh? Walimu wa kizungu wanafundisha watoto vitu ya nini? Hawaonaje ma televisheni kwenye masomo? Popita wasaidia nini? Hapa wafundishi kule. Nabii anasema mweko wa 63. Ndugu, si mnaangaliaga TV kule kwa masomo eh? Ma iPad, si mnapewaga ma tablet eh?
Branham hawezi sema kitu kwa kupapasa hivi, iko mumujumbe. Eti nabii anasema mna vipindi vingi mno vya televisheni na nao watoto wenu wakitoka nje, na baadhi ya hawa walimu wazungu wa kisasa wakiingia na upuuzi huu mwingine wote, mngekuwa afadhali mngalikuwa huko nje kama Sitting Bull na hao wengine walivyokuwa zamani za kale. Nasikia huko, twende huko Afrika tulipokuwa na watu weusi huko, wakati Branham alienda kule Afrika, wanafanya nini? Wanaenda huko au wamishonari ni kusoma, kuandika na hisabati, si ndio walienda? Wakati yeye dot, mbona hao wanajua zaidi juu ya uadilifu katika makabila yao kuliko mngaliweza Ukristo ungaliweza kuwaletea. Unasikia? Wakati wa missionari walipokuwa wanaenda Afrika kule, si ndio? Ndio nilifuata huku ku YouTube wanasema eti kwamba wazungu ndio walituletea dini wakatuchonganisha sisi kwa sisi. Sio wote. Tunasikia vizuri. Katika kazi ya Mungu mara nyingi shetani akuaga anamtangulia nani? Mungu. Ndio kisha anafanyaga shetani. Si ndio alifanya mshamba la Eden. Mungu alikuwa anawaambia msikule tunda. Yeye shetani akaona hao watu wakiendelea hivi mimi sitapata nafasi. Hata nifanye nini? Niende niwadanganye. Akamtangulia nani? Mungu. Na ndio jinsi walivyofanya wale wamishonari ambao walienda Afrika. Ni kweli kabisa kwa upande mmoja kwamba wamishonari ambao walienda Afrika kwa ajili ya kuleta, ya kusema kwamba eti wanabeba Biblia hii eti kwamba wafundishe watu weusi, wengi wao walienda kupora, walienda na uongo. Hiyo ni kweli, tunasikia vizuri, ni kweli 100 kwa 100. Lakini sio wote ambao walienda kule Afrika ambao walisema vya uongo, kwa sababu hii Biblia hii haikuwa ya wamishonari. Hii Biblia ni ya watakatifu ambao walimtumikia Mungu nyakati za zamani. Tunasikia vizuri. Ni kama tu mtu anaweza akachukua gari anatembea, anaenda iba nayo kwenye benki. Ile gari haina shida. Tunasikia vizuri. Mwenye yuko na shida ni yule mwenye anaiendesha kwenda kuiba wapi? Kwenye benki. Lakini ile gari haina shida. Na ndio gisi walifanya. Bakaona kwamba ili tukipata hao watu weusi, njia ya kuwapata tuwapelekee Biblia ili tuwadanganye, tuwaambie wafanye hiki, wafanye hiki, wafanye hiki. Tunasikia vizuri. Lakini sio wote ambao walienda Afrika na sehemu zingine kwa ajili ya habari njema eti kwamba walienda kuambia watu vya uongo. Hapana. Huko ambao walienda kuambia watu neno la Mungu la kweli. Na ndio maana hii Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, haiko cha wazungu. Tunasikia vizuri? Biblia haiko kitabu cha wazungu. Hapana. Kama ni kitabu cha wazungu, kwa nini huko na uwana? Bangapi ya bauani humu? Si wako wengi. Sasa kwa nini bauani? Si kwa sababu Mungu anakataza. Sasa alisema wapi? Kwenye alisema eti kama usiue. Hakusema Biblia. Sasa wewe unasema kwamba Biblia iko kitabu cha Mungu. Vua manguo sasa utembee uchi mitaani. Itawezekana? Kwa nini usitembee nasa, usitembee bila manguo? Nani alikuambia uvae manguo? Hapana. Sio kila missionary ambaye alienda Afrika ambaye alienda na uongo. Hapana. Huko ambao walipeleka, walitumwa na Mungu kuambia watu habari njema. Hiyo ni kweli. Na kuna ambao walienda kudanganya. Nabii anasema wale ambao walienda missionary kwa niaba ya ambao iko kinyume na neno, Nabii anasema watu weusi walikuwa na maadili kuzidi wale ambao wanajiita wa missionary ambao wangejiita wa Kristo. Hao wanajua zaidi juu ya uadilifu katika makabila yao kuliko mngaliweza Ukristo ungaliweza kuwaletea. Hiyo ni kweli. Kama yeyote wa hao wanawake huko nje, kama yuko kwenye kabila la Zulu Afrika Kusini, Bazulu, kama akingojea kufikia umri fulani kuolewa na bado, sikia hapo, na bado mtu fulani hajamchukua kama mke, hana budi kuondoka huko. Unasikia? Kabila ya Wazulu kule Afrika Kusini wanafanyaga hivi, binti ni lazima kuko umri ambao binti hatakiwi kuwa kwao. Tunasikia vizuri eh? Huko nasikia Wazulu Afrika Kusini, kwenye makabila ya kule Afrika Kusini, Bazulu ile kabila yao ile, binti akishafikisha miaka fulani yenye wanakuaga wanaweka kule, hapaswi kukaa kwao tena, anatakiwa aolewe. Sasa kama hajaolewa, sikia nabii sasa, kama yuko kwenye kabila la Zulu, anasema hapa, kama yeyote wao wanawake huko nje, kama yuko kwenye kabila la Zulu samahani, anasema kama akingojea kufikia umri fulani kuolewa na bado mtu fulani hajamchukua kama mke, unasikia, hana budi kuondoka huko. Sikia, yeye si wa kabila hilo tena la Bwana. Huko nasikia Bazulu, ukifikisha miaka kadhaa hujaolewa, bana kufukuza mwile kabila yao, unakuwa ni mkosi. Bakiona umri wa wewe kuolewa umefika na hakuna hata mwanaume mwenye anakuja kukuchumbia, yaani wewe kukaa vile unabaletea mikosi kwenye ile kabila, bana kufukuza. Tunasikia vizuri? Yeye si wa kabila hilo tena, na wanakutenga hivyo. Na anapoolewa ama akipata mchumba sasa, yeye anachunguzwa ubikira. Unasikia huko? Banani walisema hivyo? Bazulu. Bazulu ni Bakristo. Unaona kwa kuitoka fundisho eh? Bazulu hadi leo kuko wapagani ya mapasteri wanaifanya hivi. Bazulu ni wapagani. Nabii alisema kama mngetafuta maadili, twende Afrika nibaonyeshe makabila ambayo iko na maadili kuliko ambayo nyewe mnajiita nyewe Wakristo wa Marekani, wa misionari. Nitabaonyesha ambao uko na maadili ya kuzidi ya nani? Bakristo. Lakini hata hivyo hawako banani? Hawako Bakristo, habana Mungu. Je, binti akikosa kuolewa ndo sababu ya yeye kutengwa? Mungu anasema hivyo? Unaona eh? Sasa yule binti yule akipata mchumba wa kumuoa, hata mkibembe walikuwa wanavifanya zamani. Binti akishaolewa, akichumbiwa, kabla ya kuenda kwa mme wake anachunguzwa kama yeye hajajichafua. Tunasikia vizuri? Hiyo ni doktrine ya wapagani. Tunasikia vizuri nabii? Hapana ya mukanisa. Hiyo haiko doktrine ya mukanisa. Ni mapepo ya kuzimu, ya kuzimu, chawi, ni madawa ya kuzimu. Bafumu hapo wanafanya hivyo. Banatafuta. Mie naelewa vizuri sana. Mtu hawezi nidanganya hivi. Tunasikia vizuri? Zinakuwaga puissance demoniaque. Zinakuwaga ni nguvu za mapepo. Batu wanatafuta nguvu. Kwa sababu binti anapokuwa yuko sawa, tunasikia vizuri eh? Anakuwaga na vertu zote za Mungu, zote za Mungu, nguvu zote za Mungu. Na ndio maana ukiona hata Freemason banakuaga banaomba batu vitu kama hivyo. Unasikia? Ba Freemason hao batu ba kuzimwa ndio vyao wanafanyaga, kwa sababu anajua mko puissance. Na ndio maana Sawa? Na ndio maana Mungu alitumikisha nani? Mariamu. Kwa sababu alikuwa bado yuko msafi, akingali na nguvu zote za kimungu. Maadili bado ilikuwa bado haijaharibika. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Nabii alisema kwamba unatakiwa ujichunge vizuri, usichafuliwe, kwa sababu ni verti ambayo Mungu ni nguvu. Verti ni nguvu, ni zamana. Kwa maneno mengine ni kitega uchumi chako ambacho Mungu ni zawadi ambayo Mungu amekupa. Sasa shetani kwa sababu hauna ufunuo wa neno anakunyang'anya hicho. Anabeba, kwa maneno mengine anabeba nyota yako. Anabeba baraka yako ambayo ulipewa na nani? Na Mungu anabeba. Na ndio maana Wazulu walikuwa wafanya bakisha kuchumbia binti, wakishamchumbia bakimkuta kwamba haiko bikira, banamuua. Tunasikia vizuri? Wanamuua kuanzia na yule binti, yule kijana mwenye alianguka naye na wewe binti, nyewe wote wawili banabaua. Balisema hapa mukanisa, balisema mukanisa bapagani. Chirua naangalia pale. Nabii anasema hivi. Sikia nabii. Na anapoolewa yeye anachunguzwa ubikira, na kama akipatikana na hatia hana budi kumsema mwanamume aliyefanya hivyo, ndipo wote wawili wanauawa pamoja. Unasikia huko? Hatukusoma nabii hapa eh? Branham wa kusema kwamba benye wanafanya buzinzi bafanye nini? Bauawe. Branham alisema mnabatoa nje kule, kama ni kiwanja, kama ni wapi, mnabapeleka bila manguo tena. Ndio nabii alisema mnabaua kule. Tunasikia vizuri? Neno ni kali hili. Hapana, wewe pastor unakuja kusumbua watoto wa Mungu hapa. Mpagani wewe. Au ni doctrine frère, tulikuta hii doctrine frère. Hauna Roho Mtakatifu wewe. Shetani. Unaona kwenye kulikuwa ma mal compris huko. Mungu akifahamika vibaya. Bazulu ndio walikuwa wanafanya hivi, bapagani. Niko nazo nyingi hizi jumbe. Nabii alisema ni wapagani ndio walikuwa na hizi maadili za kipagani. Tunasikia vizuri? Nabii alisema akikutwa kwamba sio bikira tena, anachukua yule binti na yule kijana, wote wanauawa, banabaua. Sikia nabii. Na kama akipatikana na hatia, hana budi kumsema mwanamume aliyefanya hivyo, ndipo wote wawili wanauawa pamoja. Nabii anasema kungekuwako na mauaji mengi huku kama tungalikuwa na mpangilio wa namna hiyo, sivyo? Unasikia huko mabinti wangapi hapa ambao wameshaanguka hapa Marekani, mngezika na kutoka. Nasikia nabii anavyosema sehemu nyingine, nabii anasema hapa Marekani tungechindwa na kuzika. Nabii anasema kungekuwa mauaji ya namna gani hapa Marekani? Mabinti wanaanguka akingana hata na miaka 14 tu aishaanguka. Mwangalie ule. Nabii anasema kungekuwako na mauaji mengi huku kama tungalikuwa na mpangilio wa namna hiyo, sivyo? Hiyo ni kweli. Hawangekuwa na wazishi na mazishi hawangekuwa na wazishi wa kutosha kuwazika wanaume na wanawake. Watu wa kuwazika bangekosekana.
Wafanye control humu Marekani, Marekani tu kwanza ya mabinti ambao wako sawa. Tunasikia vizuri. Na Biblia inasema tungeshindwa batu bakuzika tungebakoza, na banaume na banamke bote banazikwa. Tunasikia vizuri. Bila shaka. Lakini umekufa kwa vyovyote vile, wala hujui. Kwa hiyo ndiyo shida yake, mnaona. Lakini sasa mengi sana, hiyo ni kweli. Unasikia nabii? Niko nazo humo, hatari. Maisha yako yanastahili Injili. Nafikiri tena nabii anaisema hapa le 36 63 140 141. Nabii anaisema hapa, anasema hivi. Alafu kama ukisema vyema mimi ni mfuasi mzuri wa kanisa, hilo halina uhusiano wowote na Roho Mtakatifu, haihusiani. Kuwa mshiriki wa kanisa, kuhubiri, kufanya nini, haina uhusiano na Roho Mtakatifu, biko mbali. Ninawajua makafiri. Makafiri si wapagani, eh? Makafiri, ukisikia kafiri ile ambayo Waislamu wanakuaga we kafiri we, Kumbe yeye ndio mpagani. Anashindwa kuelewa mpagani nani. Muislamu, binti wa Kiislamu aweze akaolewa na kafiri. Yeye ndio kafiri, yeye Muislamu mpagani, na Waislamu hawataenda mbinguni. Tunasikia vizuri? Branham alisema Uislamu unampinga nani? Kristo. Na Kristo si ndio Mungu? Sasa utaenda mbingu ya nani? Ndio nilisikia ule mnabii wenu wa bongo bongo wa Tanzania ule. Eti na Muislamu na Mkristo siku moja tutakuwa mbele za Mungu, mbele za haki. Weye, ufanya nini? Wewe unajua Mungu iko wapi kwanza? Nabii wa bongo wewe. Muislamu? Ninawajua makafiri huko chini Afrika, miongoni mwa ndugu zangu weusi huko. Unasikia huko? Na sio tuko ndugu yake Abrahamu ambaye alikuwa ni mzungu. Ni ndugu yetu. Mungu aliweka milima tofauti tofauti. Kuko milima ya mrefu, mifupi, minene, migonde, si ni kweli? Kuko bahari za mkubwa, za kidogo na mito. Tunasikia? Na ndivyo alivyoweka kwa watu. Mungu aliweka rangi tofauti. Aliweka wazungu, wa manjano, wekundu, weusi na kadhalika. Ni Mungu ndo aliweka. Hakuna maua ambayo iko na rangi moja hapa duniani. Haipo. Kwa hiyo siseme kwa sababu mtu mweusi ndio unaenda jishusha, hapana. Wewe uko sawa sawa na mzungu. Ni wewe tu unakosa mhubiri wa kukufundisha neno la Mungu, haujui. Ndugu zangu weusi huko, ninaona uadilifu wa hao watu ukiwa wa hali ya juu zaidi kuliko 90% ya Wamarekani. Huko nasikia nabii, watu weusi wana tabia njema karibia 100%. Mtu mweusi, nabii anathibitisha hapo, wana asilimia nyingi zaidi. Ukiwa hao watu ukiwa wa hali uadilifu wa hao watu ukiwa wa hali ya juu zaidi kuliko 90%. 90% Ya uadilifu wa Afrika inazidi wa nani? Wa Marekani. Mbona katika baadhi ya makabila kule, kama msichana hajaolewa mpaka amefika umri fulani ama anapokuwa na kimo fulani, wala hakuna mtu amemchukua bado, wanajua kuna kasoro. Nabii tena anairudilia. Unasikia huko miaka Afrika banajuaka kule kwetu Afrika banajua binti akishafikisha hii umri akwaki tena wakukaa wapi kunyumba. Maana sema hata huyu inakuwa ni mkifuleru wanaitaka unajinga, anajinga. Aka termini nikasikiaga kule kipindi niko M-Pesa kule, anajinga. Yaani ni kama vile amekawia kwao kutokuolewa. Sasa kule Afrika kule situku Bazulu na sehemu zingine banaona beza wewe uko kama vile ni mkosi mfamilia, kama jinsi tulisoma ile ingine. Nabii anasema wanajua kuna kasoro, wanamfukuza, anaondoa rangi ya kikabila na anaenda mjini, ndipo anakuwa tu muasi, na anapoolewa anachunguzwa ubikira wake. Unasikia huko? Nabii tena anairudilia, kama ule utaji mdogo wa ubikira umevunjwa, nabii anauita utaji verti. Roho Mtakatifu anaita hivi, wewe unafikiri ni mchezo wewe? Utaji, verti, nguvu ya mwanamke, samana, utaji ukivunjwa, kama ule utaji mdogo wa ubikira umevunjwa, basi hana budi kusema ni nani aliyeuvunja, nao wanauawa wote wawili pamoja. Hivi kusinga kuweko na mauaji mengi Marekani kama hilo lingefanyika? Kusanyiko inasema amina. Unaona? Alafu eti mnawaita makafiri. Unasikia nabii? Yaani uko naelewa hii ndoa, somo ya ndoa na talaka. Yaani ni heri kama jinsi tulivyosoma ile ya Marekani kuoa na kufukuza, ni heri kuwa na ile familia, kuwa na zile nchi ambazo zinaruhusu watu kuishi na wake wengi. Ndio kama hii nayo hii. Tunasikia vizuri? Yaani kuliko kuishi hapa Marekani kama hivi wabinti wanavyoanguka anguka na wavulana wanacheza cheza maisha yao na kujichafua. Sawa? Wao wanazidiwa maadili na zile kabila ambazo zinachunga wabinti zao hadi wanapofikia umri wa wao kuolewa, na wakikuta kwamba wale mabinti tena wameshajichafua wanauawa. Ile iko sahihi kuliko hao mabinti wa Marekani ambao wanajichafua. Tunasikia vizuri?